Unajua kwamba ni rahisi kutibu vidonda vya tumbo kama ukitumia juisi ya cabbage kwa ufasaha, kwa sababu juisi ya cabbage ina vitamini C na vitamini K ambayo huenda kusaidia uponyaji kwenye mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, kwa sababu ina fibers ambazo husaidia kwenda kuondoa yale majeraha ambayo umeathirika aidha kwa vyakula au kwa msongo wa mawazo imekupelekea kuweza kupata vidonda vya tumbo, au umekuwa na H. pylori au umekuwa na acid reflux, imemwagika sana tumboni, imekuunguza sana kuta za tumbo, hatimaye umepata changamoto hii. Fuata hatua chache hizi, inakuwa ni rahisi sana kuweza kuandaa juisi hii. Tafuta juisi, tafuta cabbage nusu, tafuta cabbage tu nzima, ikate nusu, then ioshe tu vizuri, tia kwenye blender. Baada ya kuikatakata itie katika blender, then isage isaga bila kuweka maji. Baada ya hapo weka maji sasa kiasi cha nusu lita. Baada ya hapo, baada ya kuisaga na ukaweka maji kiasi cha nusu lita, hakikisha umeichuja. Ichuje kupata juisi yake. Juisi utakuwa unaitumia asubuhi, mchana na jioni. Ikiwa huwezi ukatumia mchana kwa sababu ya majukumu, manake unaweza ukaitumia asubuhi na jioni peke yake. Jitahidi juisi inaisha kwa siku moja, usiilaze. Kama una friji unaweza ukatunza tu nyumbani ukatia kwenye friji, itakuwa haina shida, lakini ikifika kesho kama itakuwa bado imebaki, na kushauri mwage. Mwaga, siku inayofuata tengeneza tena. Maana yake unatakiwa kuwa na utaratibu wa kutengeneza kinywaji hiki, na unatakiwa kuwa ni mtu ambaye una mwendelezo. Jitahidi sana kuviacha vyakula ambavyo vimekuletea shida kwenye mfumo wa mmeng'enyo wa chakula kwa kipindi chote ambacho utakuwa unazingatia hiki ambacho nimekuelekeza. Usiache kusubscribe, kwa sababu unaposubscribe hapa inakuwa ni rahisi kuwa mwanafamilia, na inakuwa ni rahisi yanapowekwa madarasa mengine kama haya, inakuwa ni rahisi wewe kuweza kufaidika, kwa sababu utakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa njema ambayo pengine umehangaika kwa muda mrefu hujapata matokeo, umespend a lot of money, hujaweza kupata chochote, lakini kupitia hapa madarasa ya bure utaweza kufaidika. Usiache kulike, kucomment, kushare video hii kwa watu ambao wanapitia changamoto kama hii. Kumbuka, kutibu mfumo wa mmeng'enyo wa chakula unahitaji subira. Kwa hiyo inatakiwa uwe na subira huku ukiendelea kulifanyia kazi hili darasa. Na kingine, unatakiwa kuviacha vile vyakula ambavyo vimekuletea shida hiyo. Jikite kula vyakula ambavyo vinajenga mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Viache vyakula ambavyo havina nyuzi lishe, itakuwa ni rahisi, na ukitumia kinywaji hiki kwa ufasaha kuweza kupambana na hii changamoto. Namba zangu ni 0764 233 411. May God bless you. I'm out.